Siku nzuri, siku ambayo kabisa inaonekana kwamba wanasimba wanahitaji kuweka historia kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Hii yote ni kuweza kuwathibitishia mashabiki kwamba wao ni kipindi tu cha hapo katikati walipitia kipindi kigumu, lakini hivi sasa wanasema kwamba wanakwenda kuweka historia nzuri kwenye mechi ya kwanza tu kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika. Ni mechi ya kwanza dhidi ya Asec Mimosas, ambapo pia Asec Mimosas wana historia hapa walipokuja kwenye dimba la Benjamin William Mkapa walipoteana kwa goli 3. Kwa hiyo hata kwa upande wa klabu ya Simba wanataka kuendelea historia nzuri ya kushinda kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Ni mchezo mwingine, mchezo ambao tunasema kwamba lolote linakwenda kutokea, lakini ni mechi ambayo Simba wanahitaji kupata ushindi. Sasa kuelekea kwenye mechi hii hapo majira ya saa 10 kamili za jioni, tayari kocha Dan Cadena ameweka wazi jeshi lake la wachezaji 11, yani first 11 ambayo inakwenda kupambania alama tatu. Kabla hatujakwenda kuangazia kikosi hapa kikubwa, ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa kikosi cha Simba dhidi ya Asec Mimosas. Golini yupo Morocco Ayoub Lakred. Na kama ambavyo taarifa iliweza kutolewa ni kwamba golikipa Aishi Manula bado hayupo fiti kwa ajili ya kuendelea kupambana kwenye dakika 90. Ya maana kwamba kwa upande wa coach Dani Cadena anaendelea kumwamini Ayoub Lakred kunako rango. Imekuwa ni ngumu zaidi kuweza kumuona Ayoub Lakred akiwa langoni, lakini kwa wakati huu kwa upande wa mwalimu inaonyesha dhahiri shahiri kabisa anaendelea kumwamini golikipa huyu kutokana na kile ambacho anakionyesha kwenye uwanja wa mazoezi. Ya maana kwamba anaamini kwamba ni golikipa ambaye atakuwa na msaada wa hali ya juu kwenye lango. Si golikipa ambaye ameonyesha uwezo mkubwa zaidi kwa kile ambacho wengi walikuwa wanakitarajia, lakini huenda hii mechi pia akaendelea kuthibitisha kwamba yeye ni golikipa wa aina gani ama ni golikipa wa juu zaidi kutokana na kile ambacho wanasimba walikuwa wanakifikiria kutoka kwa upande wake. Ya maana kwamba moja kwa moja ndiye golikipa ambaye anaaminiwa zaidi kwa upande wa Dani Cadena, kocha wa magolikipa. Lakini pia beki wa pembeni kulia Shomari Kapombe. Tunafahamu kwamba Shomari Kapombe ni moja ya beki ambaye amekaa kwa muda mrefu ndani ya klabu ya Simba, na kwenye kila mechi amekuwa akionyesha ubora wa hali ya juu, na kitu hicho kinaendelea kumpa wakati mzuri pia kwa kocha Daniel Cadena na kuamini kwamba huyu ni beki ambaye ni wa kisasa zaidi na atakwenda kumpatia kitu kikubwa. Hivyo yupo kwenye eneo la beki ya pembeni kulia. Hivyo mwalimu anaamini kwamba kuna kitu ambacho atakipata kunako kwa upande wa Shomari Kapombe. Ni beki ambaye tunasema kwamba ni mtulivu kutokana na kile ambacho amekuwa akicheza mara zote. Lakini pia Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein tunafahamu kwa kile ambacho anakuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Tunafahamu ni mchezaji ambaye ni muhimu, ni mchezaji ambaye kwa upande wa wana Simba wanaamini kabisa kwamba ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa kunako kikosi cha Simba. Ya maana kwamba kama kawaida anaaminiwa. Lakini pia Chefondo Malone kwenye eneo la ulinzi, yani beki wa katikati Chefondo Malone, hapo jana tuliweza kuona namna ambavyo anazungumza kwenye press kwamba mawasiliano ni kama hivi yalipotea, lakini tayari wameweza kufanyia kazi kwenye kiwanja cha mazoezi, na hii ni mechi ambayo wanasimba wanakwenda kufurahi na kuenjoy kwa kile ambacho waliweza kuzungumza Chefondo Malone. Lakini pia hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba yupo kwenye ubora wakati wote kutokana na kile ambacho anakuwa anakitoa kunako kikosi. Hivyo Henock Inonga pamoja na Chefondo Malone ndio mabeki ambao watakuwa katikati. Lakini pia nikienda kutazama hapa kwenye eneo la kiungo yupo Mzamiru Yassin. Mzamiru Yassin tunafahamu pia ubora wake, tunafahamu pia utulivu wake, tunafahamu kwa kile ambacho anakuwa anakitoa kunako kikosi cha Simba. Hivyo kwa upande wa mwalimu anaona pia ni muhimu kuendelea kumwamini kwa upande wa Mzamiru Yassin, hivyo anakwenda kumwamini kunako kikosi na kuamini kwamba kuna kitu ambacho anaweza akakipata kutoka kwake. Lakini pia kwenye eneo hilo hilo yupo Sadio Kanouté. Sadio Kanouté tunafahamu pia kwa kile ambacho anakuwa anakitoa kunako kikosi hicho kutokana na utulivu wake, kutokana na namna ambavyo amekuwa na muundo mzuri zaidi kutokana na kile ambacho anakitoa. Hivyo kwa upande wa mwalimu anaamini kabisa kwamba huenda kwa upande wa Sadio Kanouté kuna kitu hasa ambacho akakionyesha. Lakini pia Saidi Ntibanzokiza yupo kwenye eneo la juu, yani kiungo mshambuliaji. Kwa upande wa Saidi Ntibanzokiza tunafahamu pia kile ambacho anakitoa ndani ya kikosi hicho na kile ambacho amekuwa na utulivu nacho zaidi. Hivyo kwa upande wa mwalimu amempa nafasi kwa upande wa Saidi Ntibanzokiza. Lakini pia Kibu Dennis atakuwa akitokea kwenye eneo la kulia.
Tayari ni kama amerejea na mwalimu anaamini kabisa kwamba ni mchezaji ambaye atakuwa ni muhimu kunako kikosi hicho kutokana na kile ambacho amekuwa akikitoa. Lakini pia kwenye eneo la kushoto atakuwa akitokea Moses Phiri. Moses Phiri tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote, ni mchezaji ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho, hivyo mwalimu ameona ni muhimu kuendelea kumwamini kunako kikosi. Lakini pia kwenye eneo la ushambuliaji jiko Jean Othos Baleke. Jean Othos Baleke, mwalimu anaamini kwamba atakipata kile ambacho anakihitaji mara zote, maana kwamba kikosi kipo namna hiyo kwa upande wa Simba kuelekea kwenye mechi dhidi ya ASEC Mimosas, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 10 hii leo. Kwa upande wako, kwa kikosi namna ambavyo nakitazama, Simba watapata alama 3 mbele ya ASEC Mimosas hapo baadaye. Toa maoni yako na mimi nitapitia. Shukrani.